Muona tayari watu wawili wako tayari, wanakaa vizuri, waweze kutueleza mengi kuhusiana na matayarisho ya mtihani wa kidato cha nne. Karibuni sana katika Sema na Citizen.
Naam, Rashid, shukran sana. Bila shaka ni masuala mazito ambayo Nicky Gitonga anaongea. Hata hivyo niko katika kaunti ya Mombasa kama ulivyosema, katika shule ya upili ya wasichana ya Mbaraki ambayo iko kisiwani Mombasa. Ni maandalizi kama unavyoona Rashid ya mtihani wa kitaifa kwa shule za upili KCSE, ambapo kama unavyoona wanafunzi wako katika dakika za lala salama wakiweza kusubiri ule mtihani ambao unatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu. Ukumbuke kwamba Rashid, itakuwa ni mtihani wa kuandika ama kama anavyosema theory. Bila shaka baadhi ya makaratasi ambayo yalikuwa ni practical yale yaliweza kufanyika mengine. Hivyo basi itakuwa tu naweza kujiunga na mwalimu mkuu anieleze tu ni vipi maandalizi hayo ameyaona, vipi ameweza kutayarisha watoto, manake ni miaka 4 na hiki ni kipindi cha lala salama. Aweze kutuelezea tu matayarisho katika hiyo miaka 4 imekuwaje, manake ananiarifu kwamba anawatahiniwa 81 katika shule hii. Hivyo basi itakuwa tunajiunga naye tu aweze kutueleza matayarisho yake ni vipi. Na mwalimu, ni miaka 4 na hawa ni wamekuwa wanafunzi wako, pengine ni vipi umeweza kuandaa kwa mtihani huu?
Tumewaandaa vilivyo, tumewasomesha, tumefanya marejeleo ipasavyo na tunaona wako tayari kwa mtihani.
Na ni kitu gani ambacho alikuwa unawasisitizia sana katika hiyo miaka 4 ambayo alikuwa umekuwa nao?
Kwanza niliwasisitizia kwamba ni lazima wakati wowote wajiweke mikononi mwa Mungu, na tukiangalia maadili ya kiungu ni kwamba kila mtu afanye lile linalombidi kufanya bila kuenda kinyume na maagizo ya Mungu. Hivyo tumewasisitizia kwamba hakuna kudanganya katika mtihani. Wao wamesoma, wamefanya fungu lao, wamwachie Mungu naye afanye fungu lake katika kuelekeza katika mtihani, na watapita bila kudanganya.
Na ni matarajio gani ambayo uko nao kwa hao wanafunzi baada ya kuweza kumaliza mtihani huu?
Mimi ninatarajia kwamba wanafunzi wetu watafanya vizuri na mwakani watajiunga na vyuo tofauti tofauti ili wakaweze kuendeleza masomo yao.
Wasia wako wakiweza kukusikia wanafunzi wako na ukiwa unaweza kuongea na watazamaji wengine, ungependa kuambia nini wanafunzi wote kwa ujumla pamoja na hawa wako?
Wanafunzi wote ningesema kwamba wawe na bidii, wawe na courage, wasiogope. Mtihani ni wa kawaida na wafanye kama inavyopasa, na kwa hakika watafanikiwa maishani.
Naam, shukran sana. Wacha tu tuongee tu na baadhi ya wanafunzi waweze kutueleza tu matarajio nao. Tuanze na majina, alafu matarajio yako katika mtihani huu, vipi umeweza kujiandaa?
Majina yangu kamili ni Hadija Siraj kutoka hapa shule ya msingi ya Mbaraki, na kama tulivyoanza kusoma tangu muhula huu uanze, walimu wametufundisha vilivyo, nasi tumefanya marejeleo ipasavyo, na tunatarajia matarajio mazuri katika mwisho wa mwaka huu.
Na baada ya matokeo kutoka, pengine unatarajia kwamba utaweza kufanya course gani?
Journalism.
Mbona, kwa nini unapenda kufanya?
Hii ni kazi ambayo inanivutia zaidi, ikiwemo wewe ni mmoja wa mtu unayenipa morali, japo siku moja nami nitasimama kwenye kamera nami niwe mtangazaji.
Naam, shukran sana. Naam, Rashid, kama ulivyoweza kusikia tu kuhusiana na wanafunzi hao kwamba pamoja na mwalimu amesema kwamba wamewaandaa wanafunzi vilivyo, wameweza kuwanoa miaka 4, maanake si miaka kidogo, hasa kuwa darasani masaa hayo yote. Kwa hivyo hawatarajii pengine ati kutakuwa na visa vyovyote vya udanganyifu ama nini, maanake wanafunzi wana imani. Na kama nilivyoweza kuzungumza tu na mmoja wao Bi Hadija pale, amesema kwamba amejiandaa vilivyo na anatarajia baada ya kumaliza tu mtihani huu, majibu akitoka, bila shaka ataweza kufanya uandishi wa habari. Unajua Rashid, mara nyingi huwa si rahisi kwa wanafunzi wengi kusema watafanya uandishi wa habari. Hata hivyo, bila shaka nimeweza kufurahika kwamba anasema yeye ataweza kufanya uandishi wa habari. Kwa hivyo tunamtakia kila laheri katika mtihani wake pamoja na watahiniwa wengine kote nchini wa KCSE. Bila shaka tunatakia kila laheri wanapoanza mtihani wao. Kufikia hapo Rashid, naweza kuwa narudi kwako studio.
Naam, shukran sana Asha Bikiduso. Kwa kweli walimu wameweza kutekeleza majukumu yao.